Pili. Pili. Abe. Kifo chako kipo mikononi mwangu.
Mkodombwe utajijua, naona umechanganyikiwa, sibule una lako neno likulusha lolo linakusumbua.
Samahani dada yangu, pengine nitakuwa nimekustua, lakini kuna ndoto mbaya nimeiota.
Ndoto nyingine za mchana huwa zinakuwa kweli. Hivyo basi kuwa makini.
Mke wangu,
Be mume wangu.
acha nikapambane, maana nimepata kibarua ambacho nimeunganishwa na ndugu yangu Nguya, na anafanya ili mke wangu ili kuweza kupata kiasi cha pesa ili kuweza kufanikisha jambo letu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Namwomba Mungu akusimamie kwa kila hatua unayopiga. Lakini pia nakuonea huruma kutokana na hii hali ambayo ninayo.
Sawa, najua na nina wajibu wa kukusaidia kwa sababu wewe ni mke wangu.
Nashukuru, asante.
Shikamoo mama.
Marahaba. Shikamoo mama. Nyo. Shikamoo mama. Kaliamkile godoro lako unalikojola kila siku uko ndani. Mbwa we. Mwanamke mzuri lakini kikojozi sijapata kuona. Alafu we mwanangu, nilikwambia huyu si mwanamke huyu. Mwanamke ushetani. Mwanamke kikojozi yeye. Mwanamke hazai yeye. Umo ndani mwanangu mikunguni kibao. Ni vile sijakwambia tu. Lakini hata wewe mwenyewe unajionea. Humo ndani kuna mikunguni, lakini kwa kuwa akili zako ni za mwamwa, umeanyamazia haya maneno. Sawa? Huyu mwanamke mimi simuhitaji. Huyu mwanamke ni shetani huyu. Sasa kaeni mjadili na vikao vyenu visivyoisha kama wanga. Mmenielewa? Ninachokitaka mimi, nataka mjukuu hapa ndani. Si umenielewa? Usinikodole macho kama unaweza fungua ya saa wewe. Hivyo wenzangu wote wana wajukuu, kwa wameenda kuoa wanawake na sasa hivi wana watoto na wana wajukuu wenzangu. Mimi nakaa na tasa humu ndani, halina faida yoyote. Wewe kila siku nakuona mwanangu unapita na vichips hapo unapita navyo. Kazi ya kukojoa humu ndani, kazi ya kujaza choo. Sasa iwe mwanzo na mwisho.
Mama, shikamoo.
Marahaba za saizi.
Salama.
Usiniangalie mimi. Zena. We Zena. Hebu twende huko. Shetani maaba usiotaka watoto.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Naelewa.
Si kwamba napenda kuwa hivi nilivyo, mipango ya
Jangala ndugu yangu, pole sana kwa matatizo unayopitia.
Asante ndugu yangu.
Kiukweli natamani sana mzazi wako aone ile changamoto anayopitia mkeo, lakini mimi nina imani ndugu yangu, Mungu yupo, atakusaidia na atakuongoza kwenye hili.
Sawa ndugu yangu Nguya. Yaani nimejitahidi sana sana juu ya uwezo wangu kumwambia mama yangu aelewe changamoto za mke wangu, lakini mama yangu hataki kunisikia wala kunisikiliza. Lakini kubwa zaidi linaloniumiza na kunichanganya ndugu yangu, mama yangu Nataka nimwache mke wangu, yaani anamaanisha nimpe talaka.
Talaka?
Ndiyo, sio talaka moja tu, yaani anamaanisha talaka tatu.
Jangala ndugu yangu, mimi labda nikwambie jambo moja. Kumpa talaka mwanamke sio suluhisho. Sana sana utasababisha matatizo yazidi kukuandama. Talaka sio suluhisho. Mimi nadhani ungetafuta njia mbadala ya kutatua hii changamoto yako. Na ukiangalia mke wako wewe umemuoa akiwa safi, umemchukua mke wako yuko safi, hii changamoto imemkuta ndani. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nadhani ungeangalia njia ya kufanya ili mradi tu haya matatizo yamuishe.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Nitaufanyia kazi ushauri wako ili niweze kuiokoa ndoa yangu na maisha yangu yaweze kuwa kama zamani.
Basi sawa, twende kibaruani.
Haina shida ndugu.
He, pole sana shoga yangu, lakini hizi changamoto zinatukuta sana sisi watoto wa kike. Ndio maana mimi nikikaa nifikirie kuolewa hata sitamani.
Halafu mama kuna mpango ameupanga.
Mpango gani tena?
Nilimsikia akiongea na mjomba, anataka kumuongezea kaka Jangala mke mwingine.
Shoga yangu, mimi cha kukushauri tu na kuomba, yani uwe upande wa kakako, kwa sababu ukiwa upande wa mamako, wifi yako ataweka chuki juu yako.
Sisi tunaendelea salama shemeji, sijui nyinyi huko.
Sisi hatujambo. Pole sana shemeji.
Pole ya nini tena shemu?
Shemeji, mimi ni mtu mzima, sawa, na macho yangu yanaona mbali, tena yanaona mbali sana, lakini sijui wewe macho yako yanaona karibu au yanaona mbali. Naomba nikuulize kitu shemeji yangu, wewe ujauzito wako una muda gani mpaka sasa?
Shemeji, mpaka sasa hivi ni mwaka na miezi 3.
Ndio maana nilikwambia macho yako hayaoni mbali, yanaona hapa tu. Kikawaida mwanamke anapokuwa na ujauzito ni miezi 9 tu kisha kujifungua, lakini wewe ni mwaka na miezi 3, halafu bado tu unachukulia kirahisi rahisi.
Hapana shemu, tulijaribu kuzungumza na mwenzangu lakini sioni yaani haliwekei mikazo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tu mimi namwachia Mungu.
Sawa. Sasa ukipata nafasi nitafute, nina mengi ya kuongea na wewe.
Si kwamba napenda kuwa hivi nilivyo, mipango yake Mungu. Matatizo umbiwa mwanadamu, wanadamu, mimi ni wewe. Ndugu wa mume hawataki nisikia wala kuniona, mimi nadhalilika. Hii yote sababu naugua, naugua.
Mtaalamu, kiukweli nakushukuru sana, nakushukuru. Kwa sasa bwana huwa anaendelea vizuri, kwa hilo nastahili kukupongeza. Lakini wakati wa usiku kuna ndoto huwa anaziota na kama anakuwa analia hivi, hii kidogo inamtia mashaka.
Sio ishara mbaya, ni ishara nzuri, isikupe wasiwasi. Hakikisha unajitahidi kumpa dawa kwa wakati. Hizo njozi anazoziota ni katika yale madudu yanamtoka.
Aha, basi hilo halina shida. Kwenye dawa hakika najitahidi.
Tunapiga hatua kwenye hatua ile ambayo tunaianza, hili litaisha.
Aisee, asante sana.
Hakikisha unafanya kama nilivyokuambia.
Hilo halina shida mheshimiwa, nashukuru.
Peru, umepata nini nyumbani kwangu?
Wewe ni kaka yangu, alafu nimekuja na hayo mawili. Moja, kukusalimia. La pili ndio la muhimu, inatakiwa ulizingatie kwenye kichwa chako. Kuna ugeni utakuja kwako. Wewe ndo mganga wa hiki kijiji chote. Sasa basi, nikuone udiriki kumtibia yule mtu, utanijua Pelu ni nani. Nafikiri unanijua. Nikicheka ili pengo lazima utaliona, lakini nikinuna kitu kibaya kitakutokea kaka.
Peru, hivi wewe ni nani katika hiki kijiji? Unataka kila mtu kwenye hiki kijiji akuogope wewe, si ndio? Eh? Hivi umekuwa paka au jitu? Mbona unafanya mambo ya ajabu? Nisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini.
Hey, kumbe kuna ugeni. Karibu.
Wifi huyo.
Karibu wifi.
Haya, za hapa.
Hapa safi tu, karibu.
Wifi, nimetoka nyumbani kwangu na waitu, ugeni umekuja kwako. Nina mazungumzo marefu na wewe.
Sawa wifi, hakuna shida.
Twende.
Wifi yangu Peru, ulichokiongea nimekusikiliza, na endapo ugeni utakapofika nitakupa taarifa, wala usijali.
Hakikisha unanipa kwa haraka sana. Na hii sio kwa ajili ya yule mpumbavu mwenzio, hata wewe inakuhusu. Yeyote anayeingia kwenye anga zangu. Hivyo basi, ufanye mapema wanapofika wageni kuniambia. Na ushukuru Mungu, wewe nakuchekea. Na nikicheka, ili pengo lazima utaliona. Umeiona hii sura? Umeiona hii sura? Ina sura mbaya kulingana na roho yangu. Nina roho mbaya, hata shetani nikikutana naye ananiambia samahani. Hivyo basi, shukuru Mungu ninapokuwa nakuchekea muda wote. Sawa ifi yangu?
Jangala, mimi sijakataa. Kwenye maisha kila mtu ana changamoto zake na ana matatizo yake. Lakini kuingilia matatizo ya mwenzio hali ya kuwa wewe una matatizo yako kibao na kukabili, huo ni ufala.
Ah, ndugu yangu mimi sio fala bwana. Kwa mimi fala au sio?
Hapana, mimi sijakutukana. Lakini nakueleza ule uhalisia. Nimekuona pale upo na mwanamke nani?
Wangunda.
Wangunda.
Eh.
Unaongea naye nini? Unamwelekeza masuala yake, matatizo yake. Hali ya kuwa wewe una matatizo yako kibao yanakukabili. Kwa nini usitatue ya kwako uanze kutatua matatizo ya wenzako?
Sasa unataka unipe nafasi ya kuongea.
Hakuna, sio nikupe nafasi ya kuongea, huo ni upumbavu.
Sasa mimi nina matatizo na yeye ana matatizo zaidi ya kuliko mimi. Oa. Nguya.
Twende kibaruani bwana.
Natambua wazazi ndio nguzo kubwa katika maisha yangu na ndio mwongozo mkubwa katika maisha yangu. Lakini tangu afe marehemu baba, kuna vitu ambavyo vinavyoendelea humu ndani, yaani mimi sipendezwi navyo kabisa. Ni heri mama ukaniruhusu nihame ndani ya nyumba hii.
Unahama unaelekea wapi?
Nitaenda ninapopajua mimi, mbali kabisa na kijiji hichi, ili kulinda heshima ya mke wangu na heshima ya familia yangu.
Sasa sikiza nikwambie kitu mwanangu. Mimi naona hapa kama unahama sio kwa sababu ya familia yako. Unahama kwa ajili ya huyo mkeo kikojozi. Sijui umenielewa? Usije ukajisaulisha mwanangu, kwa mimi ndo mama yako. Eh? Mwanangu, mimi nimebeba mimba yako miezi 9. Nimekuzaa kwa uchungu mkali sana mwanangu. Nimewazeni hao wawili. Sawa? Unatakiwa mwanangu tuongeze familia hapa nyumbani. Umemng'ang'ania yule mwanamke, mwanamke kikojozi, mwanamke kuzaa hazai. Mmenijazia kunguni humu ndani kibao. Eh? Leo unaniambia tu mama mimi naondoka.
Mama, unakosea.
Nakosea? Nakosea mimi kutaka mjukuu? Sasa sikiza nikwambie kitu mwanangu. Safari njema.
Kumbuka mama, yule mimi ni mke wangu.
Nenda ukaishi na mke wako maisha mazuri tena yenye thamani kubwa sana kwa upande wako na sio kwangu mimi. Kwa heri mwanangu.
Sawa mama, mimi naenda.
Nenda.